Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Ambao tunashughulika na suala la mafunzo kupitia Jumuiya ya Tahfidhi ya Qur'ani Pemba. Jumuiya ya Tahfidhi ya Qur'ani Pemba ndiyo jumuiya ya mwanzo iliyoanzishwa baada ya ile ya Zanzibar na ya Tanzania kwa ujumla. Jumuiya hii ikawa inashughulikia masuala zima katika suala zima la vyuo vya Qur'ani na masuala ya kuhifadhisha Qur'ani Pemba. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu toka tulipoanzisha mpaka leo mafanikio mengi yamepatikana. Tukiyazungumza hatuna uwezo wa kuyahesabu, lakini miongoni mwa hayo ni kufikia hatua tukamuona kwamba mwalimu wa madrasa anapaswa naye kupewa taaluma kama vile ambavyo anapewa taaluma mwalimu anayekwenda kufundisha shuleni. Mwalimu anayekwenda kufundisha shuleni anawekwa kikao au anawekwa darasani akapewa mafunzo. Saikolojia anapewa yeye kutokana na mtoto, mbinu za ufundishaji anapewa yeye, uongozi anapewa yeye na mengi mengineyo, mpaka anahitimu kuwa mwalimu. Jumuiya ya Tahfidhi ya Qur'ani Pemba ikaliona hili pia linastahiki kwa mwalimu wa Qur'ani tukufu, na ndio maana tukaanzisha mpango rasmi wa kumpa mwalimu wa Qur'ani mafunzo yanayostahiki, kwa sababu yeye ni mhusika mkuu katika jamii. Lakini uwezo wetu kwa kipindi hicho ulikuwa ni kutoa mafunzo katika kupitia wilaya zetu, kupitia mikoa yetu. Alhamdulillah, mpaka tukafikia hatua tukasema na wale vijana wetu ambao wamehifadhi Qur'ani tukufu, ambao ndio walimu wasaidizi kwenye madrasa zao, wanaowasaidia walimu na wanaosaidia jamii, ambao ndio wanaotoa majukumu pia ya kuswalisha katika misikiti yetu, ndio pia wanaotoa majukumu ya kuhutubu katika misikiti yetu, nao wanastahili kuwaweka kitako, tukawaelekeza, tukawapa mafunzo, tukawatafuta wenzetu wenye uwezo mkubwa, nao tukawafundisha hiyo. Alhamdulillah, nao tukafanya habari hiyo. Huu ni mwaka wa tatu sasa tokea tuanzishe mfumo wa kambi kwa vijana wale. Kambi yetu inakuwa maeneo ya Mkoroshoni. Ni kila mwaka tunaweka vijana 100 wa kike na wa kiume katika kuwapa mafunzo. Lakini kwa mwaka huu tukaja na utaratibu mpya wa kuwaweka kambi walimu wanaosomesha, walimu wanaohifadhisha, ambao pia ndio maimamu wetu misikitini mwetu, ambao pia ndio mahatibu katika misikiti yetu, nao tukawapa mafunzo. Kwa mwaka huu walimu ambao wamepokea mafunzo kwa upande wa kike na wa kiume hawapungui walimu 52, lakini kwa upande wa wanafunzi walikuwa kama 72. Hao ndio ambao kwa kipindi cha wiki moja wamepokea mafunzo kutoka kwenye kambi mbili tofauti. Kambi ya vijana ambao walihifadhi Qur'ani tukufu ilikuwa maeneo ya Mkoroshoni, na kambi ya walimu ambao wanahifadhisha, wanasomesha mahatibu wetu ilikuwa eneo la Ndugu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukamaliza mvua hii ya kambi hii salama salimini. Ni kawaida ya kambi hii huwa tunaifanya wiki mbili, lakini kwa mwaka huu tumeifanya wiki moja kulinganisha na hali tulizonazo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, hii hali uliyokuta hapa, kuna watu tumewazuia wasije tena kwamba ukumbi wetu ni mdogo. Ukumbi ambao tuliwaalika watu kwamba tutafunga shughuli hii ni ukumbi wa Samaili ambao ni ukumbi mkubwa, na ndio ukumbi ambao tulifungua shughuli hii kupitia mgeni rasmi Mheshimiwa Bupati. Sasa kwa sababu zisizoepukika haikuwezekana kufunga mafunzo pale, na nategemea wakati tunazowasiliana mimi na wewe nilikualika kwamba tutakuwepo Samaili, lakini nikakubadilishia kibao kulinganisha na sababu zisizoepukika. Kwa hiyo siku ya kufungua tutakuonyesha picha zake, ni umma mkubwa tumeitikia, lakini leo watu tumewazuia kwa sababu ukumbi ni mdogo na ni kipindi cha mvua. Kwa hivyo hii ndio hali halisi tunayokwenda nayo, lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Tunakwenda katika hali nzuri. Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la heri na atuepushe na kila la shari na atupe mafanikio kwa Qur'an. Karibu maitundezi tukuleisha. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.